Rais Magufuli ametoa agizo hilo alipofanya ziara ya kushtukiza katika uwanja huo na kubaini kuwa mashine za ukaguzi za sehemu ya kuwasili abiria na mizigo hazifanyi kazi kwa muda mrefu. Maafisa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere waliokuwa wakitoa maelezo juu ya hali ya kitengo cha ukaguzi wa mizigo na abiria katika uwanja huo walikuwa wakitoa taarifa zinazotofautiana kuhusu utendaji kazi wa mashine za ukaguzi, hali iliyosababisha Dkt. Magufuli amue kuiagiza wizara husika kwa kushirikiana na vyombo vya dola kuchukua hatua mara moja.
Mimi nilikuwa naulizia hiyo mashine pamoja na hii, kwa sababu hapa ndipo bidhaa nyingi zinapita hizi.
Hapana, ni upande wa pili, sio hapa mheshimiwa.
Kwani hapa mpitishi vitu?
Hapa ni kwa staff, wanapita staff.
Ni arrival lounge.
Arrival, wanapita staff.
Arrival ni kwa hiyo staff wote huwa ni arrival.
Hii ni arrival lounge.
Staff wanapitia kule mheshimiwa.
Huyu anasema ati hapa wanapita staff tu. Mama, mbona unataka kunidanganya sana?
Wanaofanya hapa.
Unajua mimi usinichoshe. Ni vizuri uzungumze ukweli tu. Kwa nini nimeanzia hapa? Huwezi ukajiuliza tu.
Ndio mheshimiwa.
Sasa sipendi kudanganywa. Ukinidanganya nitachukia sasa hivi.
Ndio mheshimiwa.
Wewe umenidanganya kwamba hiyo ndiyo mbovu, hii ni nzima. Nikawambia muiwashe hiyo nzima. Hiyo nzima. Huyu amezungumza vizuri, ukweli kabisa, leta na mkono. Wewe ni msema kweli, ni mpenzi wa Mungu. Umesema na hii ni mbovu kwa miezi miwili. Shughulikieni hili. Muhakikishe hizi mashine zinafanya kazi na mchukue hatua. Inawezekana ni sabotage ya makusudi. Haiwezekani vifaa hivi vikaharibika kwa zaidi ya miezi miwili, miezi mitatu, alafu nobody is concerned. Hii ndio arrival, kila kitu kinaingia hapa. Meno ya tembo yanapitia kwenye viwanja. Hawa wanaokuja na ndege ndogo ndogo sio waaminifu. Msifikiri ni waaminifu sana, wanaipenda hii nchi. Mtu anaweza akalendi mahali popote kwenye air strip, akachukua mizigo yake akaingia, akaja akapita hapa, anajua hapa there is nothing happening. Sisi Watanzania jamani, tuna dhambi gani?
Rais Dr. John Pombe Magufuli amefanya ziara hii ya kushtukiza mara baada ya kuwasili katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere akitokea jijini Kampala nchini Uganda, ambako jana alihudhuria sherehe ya kuapishwa kwa Rais wa Jamhuri ya Uganda Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni.